Karibuni sana Dodoma FM pamoja na Dodoma TV. Sisi hapa watatu ndio watayarishaji wa kipindi hiki kinaitwa Sanuka. Mimi naitwa Mariam Matundu, upande wangu wa kulia naitwa Selemani Kodima na upande wangu wa kushoto ni Benedict Ngelangela. Mimi niko katikati yao. Kipindi cha Sanuka ni kipindi cha vijana, na ndio maana kama umesikia basi umesikia hata kidogo huo kuna lugha za vijana ambazo zinatumika, kwa sababu ndo lengo letu kubwa kuwafikia vijana. Hiki ni kipindi ambacho tunajadili masuala ya usawa wa kijinsia, tukiangazia kwenye maeneo tofauti tofauti kama ambavyo tunaona pale kwenye lile bango letu pale. Ni kipindi ambacho tunakirusha kila siku ya Jumamosi saa 8 mchana na tunarudia siku ya Jumapili saa 3 usiku. Kipindi chetu ni cha dakika 30 na huwa tuna kirekodi na kuja kurusha, na ndio maana unaweza kusikia kwamba tumeweza kufanya kipindi Bahi na tukaja kurusha hapa. Kwa hiyo tumekuwa tukifikisha elimu hii kwa mkoa mzima wa Dodoma na maeneo tofauti tofauti ambayo tunakuwa tunakwenda kufanya kazi, maeneo ya vijijini pamoja na mijini kwa wilaya zote za Dodoma. Leo tumebahatika kusikiliza hiki kimoja kutoka Bahi, lakini tumeshafanya vipindi Mpwapwa, Kongwa, Kondoa, Chemba, Chamwino na wilaya zote za hapa Dodoma na hata hapa Dodoma. Watu wote mlioko hapa ni muhimu sana. Tumesikia watu wanafanya kazi kwenye maeneo mengi ambayo na sisi tunafanyia kazi. Kwa hiyo nadhani kwenye mjadala tutajadiliana vizuri na kuona ni kwa namna gani tunaweza kushirikiana. Mpaka sasa hivi tumekwisha kutengeneza kurusha vipindi 211 tangu tuanza kipindi hiki mwaka 2021. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa uwepo wenu na karibuni sana, na hicho ndo kipindi cha Sanuka.
Hasa tukianza moja kwa moja ambacho tungetamani kila mmoja aweze kukifikia ama pia aweze kukizungumzia ni kwamba nini unafahamu kuhusiana pia na fursa za redio? Nini ambacho unakifahamu kuhusiana pia na fursa za redio? Na hii ningependa tuanze na msikilizaji Machachali, mimi namuita Machachali, ili tuweze kuanza upande wa msikilizaji. Fursa za redio ni zipi ambazo wewe unazitambua?
Asante. Kwa upande wangu mimi nazitambua fursa za redio kama mdau wa salamu, kipindi cha salamu, kusalimiana na wadau mbalimbali. Unakuta hatujuani lakini tunasalimiana. Mtu yuko Tabora ananisalimia, yuko Singida ananisalimia, yuko Manyara ananisalimia. Hakika hiyo ni fursa kubwa, ni pia inatuunganisha undugu katika salamu.
Ndio. Umezungumzia kwamba mnasalimiana. Mlishia kukutana na hao ambao mmekuwa mkipeana salamu kila siku?
Ndio, tunakutanaga kipindi tukiamua kuweka mikutano yetu, huwa tunaita wadau wa salamu wote, hata akiwa sio mwanachama ila ni mdau wa salamu, huwa tunaitana, tunakutana. Hata nyie tunapenda, mkipenda zaidi mnaweza mkatuita kama wadau wenu, kama wanasalamu wenu, bila kuchagua chama, kikubwa awe mdau wa Dodoma FM.
Asante sana. Meneja amezungumzia mkipenda, ni kwamba huwa mfanyi haya ya kuwakutanisha wadau hapa.
Tunayafanya sana, tunawakutanisha sana wadau, lakini tunapozungumzia vikundi vya salamu Dodoma ni vingi sana, na tunapozungumzia wasikilizaji pia ni wengi mno. Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa pengine wakati huu tutaalika hawa, wakati ujao tutaalika wengine. Sio kwamba tutawarudia wale wale kila mara, hapana.
Ndio.
Lakini wanaenda kwa rotation kwamba wakati huu tualike huku, wakati ujao tunaalika wengine.
Ndio. Nani mwingine anatambua fursa nyingineyo nje ya hii ambayo imetajwa kwamba fursa ya redio hasa kwa upande wake anaona ni ipi? Karibu sana msikilizaji wetu.
Mimi fursa ambazo nakuwa nakutana nazo kwenye redio, unajua hususan Dodoma FM kuna kile kipindi kinaitwa Sema. Sasa kwenye kile kipengele pale, mimi kwa upande wangu kiukweli nimeona kina matunda makubwa sana, kwa sababu sisi huko mtaani tunapokuwa tunaishi tunakutana na changamoto aidha mafanikio. Sasa tukishakutana nayo, unakuta kwenye kile kipindi tunapewa nafasi ya kutoa vile vitu. Sasa unakuta Kama kuna changamoto labda mtaani kwako, kuna changamoto hata ya mabomba ya maji taka, ukieleza kwenye media, unajua inafikia watu wengi, inakuwa ni rahisi hata nyinyi waandishi wa habari kuweza kulifuatilia hili jambo kwamba je, haya mambo wanayosema wananchi pia ni yapo, mnafuatilia na tunaona yanafanyiwa kazi, kwa sababu hii ni mojawapo, mimi kwa upande wangu ni fursa kubwa sana. Mimi kwenye hii Dodoma Media Group kiukweli maandiko matakatifu yanatuambia kwamba moyo usio na shukrani hukausha mema yote. Sasa mimi kiukweli nawashukuru sana, nawapongeza kwa sababu awali nilishasema mimi ni mnufaika mkubwa, na kwa kuwa tupo tutaelezana tu makubwa. Kwa hiyo fursa ni kama hizo. Mimi kile kipindi cha Sema kiukweli nakipenda kweli kweli kwa sababu kimeshaniletea matunda.
Asante sana. Umezungumzia changamoto mbalimbali katika upande wa mitaa ama huko ambako unatoka, unasema la kwako alafu linaenda kufanyiwa kazi. Pia naomba ningependa kusikia sauti ya afisa maendeleo vijana kwamba katika fursa zinazopatikana kwenye redio, ni moja kwa moja mlishawahi kukutana na vijana labda, ama ushakutana na vijana ambao wamesema jambo redioni na kituo hiki labda kikawaletea kwamba kuna changamoto hii na mkaifanyia kazi?
Ni sahihi kwa sababu kazi ya vyombo vya habari kwanza ni pamoja na kuibua changamoto zilizoko kwenye jamii. Kwa hiyo sisi tunafanyia kazi kupitia maafisa wetu, maafisa habari ambao wako hapa na sisi wasikilizaji pia. Ukisikia neno linalokugusa au linalogusa ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma, basi unapeleka kwa muhusika kwenye idara zetu ambazo tunazo. Kwa hivyo unaweza ukaitatua, kwa sababu yawezekana ni jambo ambalo limejitokeza la ghafla ambalo pengine hata afisa mtendaji wa kata wa mtaa hajafika na kadhalika au hajaliona. Kwa hivyo tunaangalia hizo changamoto. Lakini tume kwenye kipindi kilichopita hapo ambacho mlikuwa mnaongelea masuala ya mikopo, tunaposikia changamoto kama hizo pia ni sehemu sisi ambao tunafanyia kazi. Tunafanyia kazi malalamiko, sijapata mkopo, sijafanya nini na kadhalika na kadhalika. Ndipo unajua kwamba huyu pengine kama hajapata mkopo kuna changamoto gani inamkabili. Kwa hivyo tunakwenda kwenye mtaa kwa ajili, tunashuka kwenye mitaa huko kwa ajili ya kutoa elimu na kuelimisha, au kwenye vyombo vya habari. Tunashukuru pia Dodoma FM tumekuwa tukija mkatupa nafasi ya kuelezea masuala ya fursa hizi za mikopo. Kwa hiyo unakuta tukifuatilia vyombo vya habari unasikiliza, unapata kusikia wananchi wanasema nini au wananchi wanakerwa na nini, alafu tunaweza kuyafanyia kazi. Na nyinyi mtakuwa mashahidi, hata kwenye vyombo vya habari vingine unakuta tu pengine kuna kishimo barabarani kibaya sana ambacho kinaleta changamoto, lakini kikionyeshwa kwenye vyombo vya habari basi tunakishughulikia. Maana shida, changamoto zingine sio za muda mrefu, inaweza kujitokeza tu labda leo jioni alafu ikawa ni kero kubwa kwa jamii. Kwa hivyo tunatumia vyombo vya habari pia kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii. Nashukuru sana.
Asante. Vinasikika na mwisho wa siku vinafanyiwa kazi moja kwa moja. Huyu ni afisa maendeleo vijana ndani ya jiji la Dodoma, Tanzania. Lakini pia kuna shirika ambalo linaongozwa na vijana ambao ni Restless, wako hapa pia. Nyie vipi, nini ambacho mnakiona kama fursa kupitia vyombo vya habari lakini pia kama redio, mfano Dodoma FM Radio?
Naam, asante sana kaka. Sisi kama Restless tumekuwa ni wadau wakubwa wa kufanya kazi kwa karibu na Dodoma FM. Na kumbuka ni mwaka jana au ni mwaka huu, ilikuwa ni siku ya wanawake, tulipata pia fursa ya kushiriki kwenye kipindi mojawapo ambacho fursa mojawapo sisi kama shirika ni kuweza kuijulisha jamii kile ambacho tunakifanya, lakini pia ni sehemu nzuri ya kutoa elimu kwenye maeneo ambayo tunayafanyia kazi. Mfano tukiangalia issue za GBV au masuala ya uongozi au masuala ya afya ya uzazi, vijana wana dhana nyingi sana ambazo zinawachanganya kuhusiana na maeneo ambayo tunafanya kazi. Kwa sisi kama Restless ni sehemu ambayo ni fursa ya sisi kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu ukitumia media kama Dodoma FM, kama ulikuwa una budget ya kuwafikia watu 50 physically, unaweza ukafikia watu hata milioni 1 kwa kutumia resource ndogo sana kwa kutumia media. Kwa sisi kama taasisi ni sehemu ambayo ni fursa ya kupanua wigo wa kufikia watu wengi, hasa kwenye kutoa elimu thematic areas ambazo tunazifanyia kazi. Asante.
Hongereni sana. Kuna kiporo tulikibakiza hapa ambacho kilizungumzwa na mdau wetu ambaye ni msikilizaji. Mwenyekiti, kuna jambo limezuka hapa na kusema kwamba hawa wasikilizaji wamekuwa wakitoa taarifa kupitia vyombo vya habari kuhusiana pia na matatizo ambayo yanatokea katika mitaa yao. Lakini pia mwisho wa siku ni kwamba yanawafikia nyie. Yakiwafikia ni kwamba huwa mnachukulia vyombo vya habari kama wanoko ama wale wasikilizaji ambao wanasema kuna matatizo huko mitaani kwetu, huwa mnawachukuliaje?
Labda niseme kwamba tunapopata taarifa kwenye vyombo vya habari, lazima sisi kama viongozi tulioko kwenye grassroots tuweze kuchukua hatua za haraka. Lakini nataka nikueleze kwamba katika redio hii mara nyingi sana, hasa katika mitaa mbalimbali, na kipindi hicho ambacho nikiwa mwenyekiti wa wenyeviti wote wa jiji la Dodoma, kila tulipokuwa tunakwenda na vyombo vya habari tunapata information hii kwa wananchi, tunazichukulia taarifa hizo za muhimu sana. Lakini nieleze kwamba sisi kama viongozi wa ngazi za chini, ambazo hasa huku kwenye grassroots ndiko kwenye watu, matatizo mengi yako kwenye watu na shida mbalimbali ziko kwenye watu.
Ndio.
Once tutapokuwa tumepata taarifa hizi, huwa tunafuata taratibu za kuweza kumjulisha mkurugenzi. Na kweli nishukuru sana sehemu nyingi sana mkurugenzi wa Dodoma anapokuwa amepata information, naye kwa muda mwafaka huwa anatuma viongozi wasaidizi kuanza kuangalia hii eneo kwamba kweli ni sahihi, na kweli wanapofika tatizo hilo linatatuliwa.
Ndio.
Mimi niseme kwamba mfano mdogo tu kwamba katika mtaa nilioko mimi, mtaa wa Karume, kulikuwa kwanza miundombinu hakuna, lakini nishukuru vyombo vya habari. Vyombo vya habari vilipofika eneo lile, kwa kweli mkurugenzi alituma wahusika, viongozi wa TARURA walifika kwenye eneo husika, na kwa kweli kazi ile ikafanyika kwa muda mwafaka, na leo wananchi wanafurahia serikali yao kwa kazi ambayo kwa kweli imewatendea. Maana watu walikuwa, kina mama walikuwa wanapita wanakuta madimbwi, namna gani ya kwenda hospitalini, wanataka kujifungua, lakini saa hizi wanateleza tu, barabara zipo, wanateleza.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo niseme vyombo vya habari kwa kweli ni chombo ambacho kwa kweli ni chombo ambacho cha muhimu sana. Lakini ndugu mtangazaji, nataka nikueleze kitu kimoja kwamba watu wengi hata leo ukisikia kwamba bwana tunakuja labda kwenye mtaa wako bwana, tunakuja kutembelea nini lililoko kwenye mtaa wako, wengine huwa wanadisappear, leo naumwa, unaona wanadisappear. Na hata tunafahamu hata maskari wetu wako hapa leo. Ukiona maskari wako kwenye mtaa wako au kwenye nyumba yako, ukitoka hapo watu wanakuja si chini ya kulikuwa na nini, kulikuwa na nini? Kumbe askari yule ndio mlinzi wako, ndio mtu wa amani katika eneo lako. Wewe unatakiwa umpe support. Sasa unapodisappear, ina maana kwamba labda kuna kitu cha muhimu amekipata information ambayo ameipata, anatakiwa wewe kama kiongozi umsaidie ili kuweza kuondoa kero hiyo.
Asante.
Na mwandishi wa habari anapokuja kukuhoji, ameona au amesikia mwananchi ameongea kitu fulani. Je, mwenyekiti wa sehemu, mtendaji wa sehemu, je, hapa kukoje? Ili umsaidie ili mambo yaende vizuri. Mimi niseme kwamba kwa kweli kwa hayo machache, mimi nishukuru sana vyombo vya habari.
Ndio, ndio. Asante sana.
Asante sana.
Hapa tunajifunza kwamba, makofi kwake tafadhali. Huyu ni kiongozi wa mtaa. Lakini tunajifunza kwamba fursa mojawapo ni tunajumuika pamoja, tuna connect pamoja kati ya msikilizaji, lakini pia katikati tunaweka daraja la maendeleo pamoja pia na miundombinu inaboreshwa zaidi kutokana na zile taarifa ambazo zinapitia kupitia radio. Lakini ningetamani zaidi kuweza kufahamu kibiashara, kwa sababu tuko pia na mfanyabiashara ambaye ni mtaalamu katika eneo hilo, atuambie fursa gani ambazo anaziona katika radio. Mara ya kwanza uligusia kwamba umetamani au umevutiwa zaidi kufanya kazi na Dodoma FM Radio. Nje ya hicho kinginecho pia ni kipi ambacho wewe unakitazama?
Okay. Kama nilivyotangulia kusema, mimi natokea Aden Hoteli na tayari tumeshaanza mazungumzo na Dodoma FM kwa ajili ya kuforge partnership kwa kufanya nao kazi kwa ajili ya kupromote services zetu ambazo tunaziprovide pale. Ambacho mimi nachokiona ambacho fursa, kuna viashiria ambavyo tumeviona ambavyo vitakuja ku add value kwenye hoteli yetu, ikiwemo mwenzangu ameshazungumza aliyekuwepo Restless kwamba itatusaidia pia kutumia gharama ndogo tofauti na tulivyokuwa tunafanya zamani, kwamba kwa sababu nyinyi coverage yenu nyinyi ni kubwa, mnafikia watu wengi, kwa hiyo itatusaidia kufikia watu wengi kwa gharama ndogo. Lakini pia ambacho nakiona kingine itatusaidia pia kuwafikia watu hizi taarifa za service ambazo tunazozitoa kwa wakati, tofauti na sisi kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi unakuta tunatumia sitaki kuzitaja ambazo tunazozitumia, lakini naona kwamba zinatumia muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri tuna viashiria ambavyo tayari tumeshaviona ofisini kwetu, pengine tutapokuja kuanza kufanya kazi na nyinyi itatusaidia kwamba kile tunachokitoa pale kwa jamii kitawafikia kwa wakati.
Yeah.
Yes. Labda apart from hiyo, naweza nikashare kingine ambacho umezungumzia kuhusiana na fursa ambayo redio au TV inaweza ikasaidia, ambacho mimi pia nachokiona kwa mfano sasa hivi inaweza ikatoa fursa kwenye kuhamasisha, kwenye kujadili masuala ya kijamii kama mnavyofanya sasa hivi. Yes, lakini pia kingine ambacho nachokiona inaweza pia ikahamasisha masuala ya haki na usawa kwenye jamii.
Yeah.
Kwa hiyo labda mimi kwa machache ningeishia hapo. Nimezungumzia kwa hayo katika kushare apart from kwenye advantage ambayo tutakayoipata sisi kutoka kwenye hoteli yetu, lakini kwa machache ambayo nafikiri media inaweza ikasaidia kwenye community kwenye hayo mawili niliyozungumza, ya kujadili masuala ya kijamii, lakini pia kuhamasisha masuala ya usawa.
Yeah. Kwa ambao tumemsikiliza vizuri, maanake tunapata kwamba tunakuza biashara zetu, lakini pia tunakuza uchumi wetu, lakini pia amezungumzia masuala ya maudhui. Lakini tuko na ndugu zetu kutoka DSW. Maudhui ambayo amezungumza pale kaka ni kwamba nyie kupitia redio fursa gani ambazo mmeziona hususan katika swala zima la kutangaza, lakini pia kuyasambaza maudhui yenu?
Ya, asante sana. Kama tunavyojua vyombo vya habari kwanza hutumia muda mchache, lakini kufikia watu wengi katika kuhabarisha, kuelimisha, kuhamasisha. Lakini sasa hivi tumepata neno jipya tunasema kusanua wananchi au watu wanakuwa wanasanuka. Kupitia vyombo vya habari sisi kama wadau tunaweza kuja pamoja na vijana, maana sisi tunafanya kazi na vijana, na kuweza kukaa nao, vijana waweze kuwasilisha changamoto wanazokumbana nazo, na pia ni sehemu ambayo wanaweza kupata fursa mbalimbali. Mfano, katika kipindi kilichopita tumeona kwamba vijana wanaelekezwa kwamba kuna mikopo ya halmashauri, na tunajua kwamba sasa hivi wanasema kwamba mikopo ya halmashauri ipo, lakini inarudishwa kutokana na vijana hawachukui mikopo. Kwa hiyo wanakuwa wanapata fursa mbalimbali. Lakini pia tunaona ukatili wa kijinsia unazidi kukithiri, na nini kifanyike, namna ya kuripoti. Tunaona vyombo vya habari vinaelimisha watu namna ya kuweza kuripoti ukatili wa kijinsia, au ni namna gani unajua kwamba hizi ni dalili za ukatili wa kijinsia, au hata wewe kama una binti yako, kama kutakuwa kuna binti yako au kijana wako, kama kutakuwa kuna vipindi vya afya ya uzazi, inaelimisha wazazi waruhusu vijana wao waweze kupata elimu ya afya ya uzazi kutokana na kujikinga na mimba za utotoni, kujikinga na mambo mbalimbali ambayo vijana wanakumbana nazo. Kwa hiyo tukiona kwamba redio, lakini pia redio tunaona kwamba kwanza kufikia watu wengi kwa kutaka au kutokutaka. Unaweza tu ukawa unatoka umepanda daladala, unashangaa kuna redio imepigwa. Kwa hiyo utake usitake utasikia. Ukiwa upo sokoni unafanya kitu chochote, unaweza ukashangaa tu kuna mada zinaongeleka, unasikia. Kwa hiyo hii elimu inafikia watu, na tumeona kwamba redio sasa hivi ni tangu zamani ipo, lakini bado ni media ama chombo cha habari ambacho kina wasikilizaji wengi zaidi. Kwa tunaamini kwamba kwa kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini pia tunashukuru kwa kuwa mmeweza kutualika wadau mbalimbali hapa. Tumeona kuna wadau wa NGO, kuna private sectors, kuna wengine kutoka vyuo vikuu, lakini next time pia nilikuwa natamani vijana hata wa nje ya mfumo rasmi wa shule au wa ndani ya shule pia waweze kualikwa, ili tuweze kujua ni namna gani ambavyo ili swala la elimu na fursa mbalimbali wanaweza kufikia. Shukran.
Asante. Kwenye ombi pia makofi kwanza tafadhali kwake.
Kwenye ombi lako pia na mapendekezo bila shaka yametufikia na yako ndani ya uwezo wetu, ni kwamba tutayatendea kazi. Lakini pia umezungumza mengi sana, umezungumzia swala zima la kiuchumi, mikopo, watu wanasikia wanaifanyia kazi. Lakini pia kupitia redio wanaweza wakatangaza pia biashara zao wakafika mbali zaidi. Lakini pia City College ni moja kati ya matangazo yalishawahi kuruka kupitia Dodoma FM Radio. Hebu tuambie faida ambayo unaweza kuipata kupitia kutangaza biashara yako kupitia redio.
Kwa sisi City College faida ambayo tulipata ya kwanza ni tulijulikana zaidi na watu kwa kuwa Dodoma FM ni redio ambayo inasikilizwa sehemu kubwa zaidi na watu. Cha pili ni sisi kama City College pale tuna kozi ya ustawi wa jamii, huwa tunaelimisha watu namna ya ustawi wa jamii, nini kujua hasa kitu kinaitwa ustawi wa jamii. Watu wengi wanakuwa hawajui neno ustawi wa jamii. Na pia tuna kozi za afya, huwa tunaelimisha watu namna ya utumiaji sahihi wa dawa, kwa kuwa watu wengi wanatumia dawa kiholela. Huwa pia tunatoa elimu kubwa kwa jamii. Na kikubwa zaidi ni kwamba huwa tunapata wateja wengi sisi kama City College kutoka Dodoma FM kulinganisha na sehemu nyingine ambazo huwa tunazipelekea matangazo yetu.
Asante sana, makofi jamani kwa City College, lakini pia makofi.